Beki Yanga Doumbia mambo moto kwelikweli. Yanga leo inashuka uwanjani jioni kuvaana na Namungo, lakini inaelezwa huko kambini beki wa timu hiyo imezidi kunoga kutokana na kimo cha beki mpya Mamadou Doumbia kuwafunika wenzake na kudaiwa itazidi kufanya ukuta uwe imara zaidi katika mipira ya juu ndani ya safu ya Yanga. Doumbia ana urefu wa mita 1.88 akiwaacha mastaa aliwakuta naoza Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye yeye ana mita 1.82, Yannick Bangala mita 1.79, Ibrahim Bacca mita 1.77 na Dickson Job mita 1.71. Yanga inaongoza ligi kwa pointi 56 katika michezo 21, ikishinda michezo 18, sare 2 na kupoteza mara moja, huku ikiwa imeruhusu mabao 10. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wadau wa soka walisema kwamba Yanga imekamilika kwenye kila safu ya ulinzi na ndiyo maana imeruhusu mabao machache. Shida ilikuwa ni kukosa umakini mipira ya juu ambayo ndio imeigharimu kwa kiasi kikubwa klabu hiyo. Beki wa zamani wa Simba Amri Saidi Japu Stam alisema Yanga imefanya usajili kulingana na mahitaji kwa sababu timu haikuwa na uhitaji wa wachezaji wengi, ambapo namnukuu anasema hivi: mabeki ambao waliopo kwa sasa Yanga ni mabeki wazuri, wamethibitisha hilo kutokana na idadi ya mabao ndogo ambayo wameruhusu. Shida kubwa kwao ilikuwa ni aina yao ya mabao ambayo wamekuwa wakifungwa, ambayo ilikuwa ni mabao ya juu zaidi. Ujio wa huyu Mamadou Doumbia kama ataingia kwenye mfumo vizuri utaisaidia kwa kiasi kikubwa. Alimzungumzia Mamadou Doumbia, alisema hivi: Mamadou ana kimo sahihi, kama atafanya vizuri kazi yake kikosini atapunguza makosa madogo madogo ambayo yameonekana kuigharimu Yanga. Striker wa zamani wa Simba aliyewahi pia kukipiga Jangwani za moyoni Mogera Golden Boy, yeye alisema hivi: kimo na uchezaji ni vitu viwili tofauti, na Doumbia anaweza kuwa mrefu lakini akakosa msaada, kikubwa ni kumpa muda. Na mnukuu pia anasema hivi: Yanga ilikuwa ina uhitaji wa kusajili beki, lakini suala la urefu ni ziada tu, ubora ndio unatakiwa kuzungumzwa zaidi, japo kimo pia kinachangia kwa kiasi kikubwa kupunguza makosa. Benchi la ufundi ndio linatakiwa kuwa na nafasi kubwa ya kuzungumza usajili huu, alisema. Kocha Nasreddine Nabi alisema beki huyo anahitaji muda zaidi ili athibitishe ubora wake. Namnukuu, ni mapema sana kuzungumzia Doumbia kwa sababu wamepata dakika chache za kucheza na timu ambayo haikuwa kipimo sahihi kwetu, hivyo ninampa mechi 5 zaidi ili aweze kuthibitisha ubora wake, alisema kocha huyo. Kocha huyo mazoezini amekuwa akimtesti Doumbia dhidi ya mabeki wengine kama anatafuta combination nyingine ambayo atakuwa akiitumia kwenye zile mechi za ligi Azam Sports Federation Cup na zile za CAF kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika.